Full time ama dakika 90 zikiwa zimekamilika kwenye dimba la CCM Kirumba, Simba wanaondoka na ushindi wa magoli 3-1. Ni mabao ambayo yamefungwa kwenye kipindi cha kwanza na kwenye kipindi pia cha pili. KMC wakipata goli moja, lakini ni kama vile la kufutia machozi, 3-1 ama 1-3, KMC akiwa katika wenyeji, yeye ndio mwenyeji wa mchezo huu ambao umepigwa hapo Kirumba. Salama Ngale, tuangazie mchezo huu ambao ulipigwa kwa dakika zote 90 kwa pace, kwa kasi ya hali ya juu sana, wachezaji wote wakionekana kupambana vilivyo ndani ya CCM Kirumba. Kipindi cha pili Simba wakasema wamecheza kikubwa, wakatumia ule uzoefu wao, lakini kuna nyakati ukiutazama huu mchezo na namna KMC nao vile walivyotengeneza nafasi, magoli yangeweza kuwa mengi zaidi, huenda tungeshuhudia 3-3, 4-3, 5-3, yani sio magoli manne tu kwenye mchezo huu.
Ni ubora wa kung'amua udhaifu wa mpinzani, lakini pia ni namna gani ambavyo KMC wameshindwa kutumia huo udhaifu ambao Simba ameuonyesha, ila hali upande wa pili ikawa tofauti, Simba akaweza kutumia udhaifu ambao KMC ameonyesha, kwa sababu mechi ilienda ikawa mechi ya wazi ya kushambuliana. KMC akawa anapanda juu, lakini pia Simba vivyo hivyo akawa anapanda. Kwa hiyo ilikuwa ni mwenye kupata apate na mwenye kukosa akose, lakini imechagizwa pia na uwezo wa hawa wachezaji kwa pande zote mbili. Unajaribu kuangalia uwezo wa wachezaji wa Simba wao kama timu, walikuwa wanachukua muda gani wakiwa na mpira na muda gani pia wanakaa bila ya kuwa na mpira. Ukienda kupiga hao mahesabu pia wa KMC, muda gani ambao walikuwa wanaweza kukaa na mpira na muda gani ambao walikuwa wanahaha kutafuta mpira, unaweza kuona kuna mahala ambapo KMC walizidiwa kiasi ambacho wakawa wanashindwa kufanya hayo mambo ambayo Simba walikuwa wanafanya, ikiwemo kukaa na mpira kwa muda mrefu, lakini pia usahihi wa kufanya baadhi ya matendo. Unazungumzia kwenye aina ya pasi ambazo zilikuwa zinapigwa, pasi za mwisho KMC, unaona kuna vitu ambavyo walikuwa unakosea, na kama angekuwa unapatia basi ingeweza kuwa ni kwa Simba, ikiwemo kupata angalau shots nyingi on target ama kwenda kuwa magoli moja kwa moja, lakini unaona katika moment ambayo nasema mchezaji wa KMC anatakiwa atoe pasi, yanalazimisha kupiga, matokeo yake mpira unakwenda nje. Katika mazingira ambayo mtu anatakiwa kuugadi mpira mpaka wenzake waje, kwa maana kuutunza, yeye ana kupiga ili kuondoa ule mpira na kuishi katika hayo mazingira ya pressure, kitu ambacho kwa Simba ilikuwa tofauti. Ilifika hatua wakaanza kuenjoy kwa kupiga pasi wakiwa kwenye eneo la hatari la KMC, lakini pia ilikuwa anatengeneza mazingira ya wao kuwa na hali ya utulivu zaidi pindi ambapo wanamiliki mpira. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambayo ukomavu na uwezo wa wachezaji umechagiza kwa asilimia kubwa, kwa sababu kile walichokifanya mimi naamini ilikuwa ni maelekezo ya walimu wa pande zote mbili kwamba sasa tucheze tukawashambulie ama tucheze tushambuliane, lakini nani ambaye ataweza kutumia udhaifu wa mwenzake, kwa sababu ukiangalia Kijiri, Kachwele wote wana uwezo wa kupanda juu kwenda kusapoti mashambulizi. Hivyo hivyo kwa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein, ndio madhaifu hayo ambayo kila mmoja alikuwa anaonyesha kwamba ukipiga mpira nyuma ya safu ya ulinzi, kwa maana nyuma ya ama katikati ya beki wa kati na beki wa pembeni, unaweza kuona kuwa nafasi kubwa ambayo angeweza kutumia kwenda kuwa kama sehemu ya hatari zaidi kwenye kujenga mashambulizi yao, kitu ambacho KMC walishindwa kunufaika na hayo mazingira, lakini Simba muda mwingi unaona walikuwa wanafurahia kukaa na mpira katika hayo maeneo ya hatari zaidi kwa upande wa KMC. Kwa hiyo ni mechi ambayo ninaamini ubora wa wachezaji kwa kiasi kikubwa umechukua nafasi pengine ukilinganisha na uwezo wa walimu, kwa sababu vitu vyote vilionekana kwenye pichi vikitokea kwamba umefanya makosa ya kiufundi, lakini nimekuja nimekuadhibu, na nimefanya makosa umeshindwa kuniadhibu.
Ndio. Margin ya goli kwenye mchezo huu Simba Oranga, kwa mtu yoyote akija atasema kwamba KMC alizidiwa sana, lakini pia labda golikipa alifanya makosa sana, lakini story ni tofauti sana. Ukiambiwa uchague hata mchezaji bora wa mechi hii kama hatokei upande wa Simba ambao ndo wameshinda, ni rahisi kusema David Kisu.
Yeah, hii ni kutokana na saves ambazo amefanya. Kuna kipindi unaweza ukailaumu safu yake ya ulinzi ambayo kwa kiasi fulani imemwangusha kutokana na kupoteza mpira mara kwa mara, hasa kwa viungo wa kati, mmoja wapo akiwa ni Baraka Kagamba Majogoro ambaye muda mwingi alikuwa akipiga pasi ambazo zifika kwa usahihi katika eneo lake, na kwa Simba walitumia advantage hiyo ya kuweza kutumia mwanya huo na kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Lakini pili, kipindi cha kwanza tumeona kwa goli kutoka upande wa kulia kwa Isaac Kachwele ambaye ukiangalia alikuwa hapati support ya kutosha kutoka kwa George Makanga ambaye alikuwa anacheza upande wake. Kipindi Ya pili uliona vile vile magoli yote mawili yaliyotokea upande wa kushoto anapocheza Kevin Kijili, kitu ambacho Simba waligundua kwamba kipindi cha pili na waweke nguvu kubwa katika upande wa kushoto ni kutokana na tabia ya Kijili kupenda kupanda mara kwa mara katika eneo la mbele. Kwa hiyo wakatumia umwanya huo na mara baada ya kutoka kwa Augustine Okrah kaingia Kibu Dennis, wakatumia upande ambao Kijili muda mwingi anakuwa akipanda, maanake upande ule ndio mara nyingi kwa Kenny Ali Mwambungu amekuwa akicheza, na Kenny alianzia pembeni, lakini muda mwingi anacheza kama kiungo wa kati, kitu ambacho kwa Baraka Gabriel Majogoro akawa anasogea pembeni kuja kusaidia jukumu Kevin Kijili. Changamoto yake ni kwamba akipata mpira amekuwa anafanya makosa hasa ya kushindwa kutoa pasi za usahihi kwenda katika lango la timu pinzani, na Simba akatumia mwanya huu. Ukiangalia goli la kwanza ni cross itokea upande ule wa Kijili mara baada ya kupanda sana, lakini kipindi cha pili ni faulo ambayo ilisababishwa na viungo wa kati kina Majogoro na Chama akapiga cross ikaenda kufunga bao la tatu. Kwa nini? Kwamba ni upande ambao Simba waligundua na umekuwa na kariba ya kupanda mara kwa mara, lakini kiujumla kwa kocha KMC alitaka mechi ifanye vile. Kwa nini? Hafu ya kwanza tulishuhudia goli moja tu, ni goli, I mean, idadi ya goli ndogo sana, lakini kipindi cha pili tukashuhudia magoli mengi yakizalishwa. Kwa nini? Kwamba mechi ilikuwa wazi zaidi kutokana na nini? Kwamba mwalimu alipunguza idadi ya viungo katikati kwa upande wa KMC. Manake kipindi cha kwanza ilikuwa mechi ngumu, alizungumza Bemelengo kwamba ilikuwa hata nafasi kutengeneza ilikuwa ni ngumu sana, manake Simba hadi takwimu kipindi cha kwanza ilitengeneza nafasi 4, wakati KMC nafasi moja tu, lakini kipindi cha pili nafasi zikawa nyingi sana. Kwa nini? Kwamba kiungo walipunguza idadi yao, hasa kwa Awesu alitoka akaingia mshambuliaji Mateo Anton, na ndio maana mechi ikawa zaidi, ndio maana magoli mengi yatokea upande ule.
Ndio.
Na kwa nini mechi alifungua kocha? Ni kwamba alihitaji matokeo zaidi kupata magoli, ndio maana akafanya vile kupunguza kiungo, akaongeza idadi ya mshambuliaji. Kwa hiyo mechi ilikuwa hivyo, na ndio maana muda mwingi ilikuwa ni kupishana na ilistahili kuwa na magoli mengi kama ambavyo tumeshuhudia mpaka mwisho wa mchezo.
Haya ni mechi ambayo imezalisha mabao manne kama tulivyosema, moja kwa upande wa KMC na matatu kwa upande wa Simba. Mlengo, una lolote la kuongezea hapo katika mchezo huo? Alama 6 sasa tofauti ndio kati ya Yanga na Simba.
Ya, na Yanga.
Title race charge inazidi kunoga, watu wanakimbizana sana, Yanga, Simba, Azam.
Ya, nafikiri ni namna nzuri ya kwenda kuhitimisha msimu. Ni points ambazo ukiziangalia sio kwamba hazifikiki na sio kwamba haziwezi kuwa cleared, zinaweza kuwa cleared, na faida nzuri kwa Simba ambao wako hizo point less kwa Yanga, wana mchezo baina ya wao kwa wao. Kwa hiyo kutakuwa na mchezo ambao utakuwa nafikiri very interesting, utakuwa na ushindani wa hali ya juu kwa sababu mmoja atahitaji kushinda kwa ajili ya kuongeza margin, lakini mwingine atahitaji kushinda kwa ajili ya kupunguza hilo gap, lakini itakuwa inaongeza ule ushindani kwenye hizo timu za juu, hasa hizi mbili ambazo still zina declare interest kwamba zinashindania huo bingwa, ukiacha Azam ambao jana kocha amedeclare kwamba wao wanaweza wakajiona hawatakuwa tayari tena kushindania. Kwa hiyo nafikiri ni matokeo mazuri kwa Simba ambayo yanaendelea kuwapa confidence kwamba wanatakiwa kwenda kwenye kila mchezo kupambana kwa ajili ya kuzipata alama tatu, lakini pia ikiwa ni wake up call kwa Young Africans kwamba still sio rahisi kama ambavyo mtu anaweza kadhani. Wanatakiwa kwenda kwenye kila mchezo kuzitafuta alama tatu, alama tatu dhidi ya timu ambazo pia ukiangalia kwenye zile nafasi za chini Musa, still uwiano wa point ni mdogo sana, hawajaachana point nyingi. Kwa hiyo hata wao kwenye kila mechi ambao wanaingia uwanjani kucheza wanakwenda kupambana kuona ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakajinasua kwenye hayo mazingira ambao wako nayo, kwenye ambao wako kwenye mazingira magumu, lakini kwa wale ambao kwenye nafasi nzuri wanatafuta kuona ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakakaa kwenye nafasi nzuri. Labda kwa mfano mechi ya jana ya Kagera Sugar dhidi ya Geita Gold ni mechi ambayo unaona ilikuwa na intensity ya hali ya juu sana, timu zinajaribu kutengeneza nafasi, mabao yamefungwa manne kwenye mchezo mmoja. Kwa hiyo ilikuwa ni kushindana kuona Kagera anaweza akapanda juu kiasi gani, na Geita alikuwa anapambana asiachwe na Kagera kwa gap kubwa la hizo alama tatu, kwa sababu kabla mchezo wote walikuwa na almost alama sawa. Kwa hiyo nafikiri ni ushindi ambao still unakwenda kutengeneza ushindani kwenye ligi, tofauti na labda let's say Simba kama angepoteza margin ingekuwa kubwa, nadhani kungekuwa na hali kama ya kuamini kwamba ni kama inakwenda kuwa ngumu hivi, lakini kama margin Inasalia kuwa ndogo, inasalia kuwa ambayo inaweza kufikika. Nafikiri ushindani kwenye kupambania huo ubingwa, ushindani kwenye kuzitafuta nafasi maybe nne za juu unaendelea kuwa hai, kitu ambacho kinaendelea kuifanya ligi kuwa na mvuto.